Kuna nini magazetini?
Ni tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Karibu Kuna Nini Magazetini, zamia magazeti mbalimbali ya Tanzania, habari zilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Mimi naitwa Shango Asman na hii ni Niuweza TV. Usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuwa kwanza kupata habari zetu kwa wakati. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele maswali magumu matano, moto wa Kariakoo laungua siku kumbukumbu ya ubunifu wake 1662 waathirika, Samia wapa pole, PM atoa siku 7. Habari kamili katika ukurasa nambari 2 pamoja na ukurasa nambari 3. Barakoa lazima sokoni, Level City daladala. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Askofu Malasusa msipende umaarufu kupitia misaada. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Matukio ya moto shule za taasisi za dini ya mshtua Rais Samia. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Dr. Mwinyi acharuka ataka uchunguzi wizi wa fedha za umeme. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Zamia upande wa gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele siku 7 za uchunguzi ni kuhusu chanzo cha moto soko kuu la Kariakoo. Serikali yataja mamlaka 14 zinazounda tume. Wafanyabiashara watakiwa kuwa watulivu. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Mwenyekiti CCM Mara asisitiza maombi kwa Rais Samia, aonya. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Wazazi wamuua mtoto kwa kukojoa kitandani. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Majira. Rais Samia awapa pole wafanyabiashara shule. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Katibu UWT Longido akemea vijana wanaomkejeli Rais Samia. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Zamia upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele hasara kubwa, wafanyabiashara wapatao 225 wapata hasara. Rais Samia aagiza kufanyiwa uchunguzi wa haraka kubaini chanzo cha moto. Waziri Mkuu aunda tume na kuipa siku 7 ije na ripoti kamili. Waziri Ummy asema serikali inafikiria kujenga soko kubwa Dar es Salaam, kuendelea na ongezeko la watu. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Aweso Mwigulu wajadili mradi wa maji Same Mwanga Korogwe. Habari kamili katika ukurasa nambari 8. Serikali yatangaza operation punguza mahabusu nchi nzima. Kutaka kupata habari hii kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Jamvi la Habari. Zamia upande wa gazeti la Uhuru ukweli daima, habari iliyopewa kipaumbele ni uchunguzi mkali Kariakoo, Rais Samia agiza chanzo cha moto kuchunguzwa, Majaliwa aunda tume aipa siku 7 kubaini aliyesababisha, Waziri Ummy ahidi ujenzi wa soko jipya kwa ajili ya jiji la Dar es Salaam. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. CCM asisitiza huduma bora za matibabu kwa wananchi. Habari kamili katika ukurasa nambari. Operation punguza mahabusu kufanyika nchi nzima. Kusoma habari kwa undani zaidi waweza jipatia ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Marufuku abiria kusimama ndani ya daladala. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Serikali kufanya mageuzi makubwa sekta ya kilimo. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Zamia upande wa gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele moto wenye utata ni ulioteketeza soko la Kariakoo, wafanyabiashara wafichua, kilianza kishindo kisha moto ukafuatia, vilio vya tanda kila kona, serikali yaunda kamati kuchunguza maswali yakiwa mengi. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Majaliwa agiza hatua za kisheria moja kwa moja, benki kuombwa kuvumilia wenye mikopo. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Jaji Mbowe alilenga kubadili utawala kwa njia ya kura. Habari kamili katika ukurasa nambari 3 ndani ya gazeti la Mwananchi. Zamia katika upande wa michezo, tukianza na gazeti la Champion siku hii ya Jumatatu, tulivu kabisa. Simba ya mficha Makusu Dar es Salaam, wakala wa chama asimamia mchongo mzima, wenyewe wafunguka kila kitu acheka. Simba yatoa ubingwa kibingwa goli 2-0. Mastaa Yanga Sports Club walabata na mabosi GCM wapiga msosi wa maana, wagawiwa manoti, wapewa kazi ya kufanya. Emal au kubali muziki wa Nabii Yanga.
Ikiwa ni katika gazeti la Champion. Tazamia gazeti lingine la michezo kwa siku ya leo, Mwanaspoti, back to back, Boko Mugalu wafanya mambo, watamba Yanga itasubiri sana, Yanga kambi ni Ulaya, bilionea ageukia Simba Kigoma, Manchester United Chelsea kazi ipo, Kelvin John ateta na Mwanaspoti, hey kumbe Aguero ni hivi. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo kupitia Niuweza Online TV. Usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman, nikutakie asubuhi njema. Asubuhi.
Ewe mjenzi, kwa mahitaji ya mbao bora yanatatuliwa na GNF Timber. GNF Timber ni wauzaji wa mbao aina zote. Wana 4x2, 3x2, 6x2. Hii ni kwa ajili ya kupaulia. 2x2 kwa ajili ya kupiga drafti, 4x1 kwa ajili ya kutengeneza chaga na makochi, 6x1, 8x1 kwa ajili ya kutengeneza fisha bodi. Mirunda na mabanzi yanapatikana. Wanapatikana Arusha, stendi ya Haisi ya Murieti Dampo. Wasiliana nao kwa simu namba 0627020010. Hii ni kwa ujenzi bora.